Kwa kutumia siku ya leo tukumbushane kabisa kwamba tusikae kama magolikipa, tujishughulishe, lakini kile kidogo tunachokipata tuwasaidie wenzetu, wenza wetu kwa ajili ya kunyanyuana. Lakini vile vile wanawake hao hao tunakumbushana tusijisahau kwenye malezi. Wanawake tumekuwa bize sana vikoba. Mwanamke, fanya wajibu wako. Mwangalizi wa familia, angalia watoto wako, angalia mumeo, angalia familia yako. Huo ndio mwanamke halisi. Lakini pia kwa wale wanawake wakorofi ambao wanasumbua waume zao, kuwapiga, kuwanyima unyumba, ni vizuri na wenyewe wakaja kujiripoti, tunawapokea pia.
Katika siku hii ya leo ya siku ya mwanamke duniani, tunaona kabisa kama kauli mbiu inavyosema, mwanamke katika uongozi anaweza akaleta mabadiliko makubwa na chachu kubwa. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha katika jamii, familia, hata taifa. Mwanamke anaweza bila hata kuwezeshwa, anaweza kuongoza familia, anaweza kuwezesha kuongoza taasisi au sehemu yoyote, mwanamke anaweza. Kwa hiyo tuendelee kuwapa kipaumbele wanawake, na wanawake, natoa wito wanawake waendelee kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi.